Audhu billahi samii alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhhirahu ala ddini kullihi walau kariha lmushrikuna. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma baad, mustamiun alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama biidhnillahi subhana, anwani yangu leo hii inaitwa dhabhat sadri, kwa maana ya angina. Kwa Kiingereza wanasema angina, au kwa Kiswahili tunasema chembe ya moyo. Chembe ya moyo ni kitu ambacho huwa mtu kinamuuma kweli kweli, chembe ya moyo, chembe ya moyo, katika hali za namna hiyo hapa. Sasa tuifahamu hii chembe ya moyo na namna gani tunaweza kwenda kupata suluhisho lake kwa idhini yake Mola muumba wa mbingu na ardhi. Kumbuka sisi nyumba ya tiba na dua tunatibia kwa kutumia tiba hizi za sunna na kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Tunasema tuaddu adhabhat as-sadriya ahad a'radi najimat an inkhifadi fi tadafuq ad-dami ila adalati al-qalbi bisababi mushkilati fi sharyani taji. Sikiliza hiyo, asema mara ilivyo tatizo hili la chembe ya moyo ni moja ya dalili maalum kabisa inayomea na kujitokeza an inkhifadhi fi tadafuqi dami, kwa sababu ya tadafuqu damu ila adalati alqalbi, inayokwenda moja kwa moja katika mishipa na kiungo cha moyo katika hali za namna hiyo, bisababi mushkilati fi shariani taji, kwa sababu ya matatizo ya mishipa ya moyo inaitwa sharianu taji, taji au coronal alta. Hivyo ndivyo ilivyo tatizo la wanaita chembe ya moyo, ambayo hii chembe ya moyo anasema fa indama la tasil adalat alqalbi, wakati inapotokelezea damu haifiki katika adalat alqalbi, yani myocardium, asema ala kimyatin kafia, kwa kiwango minadamu, yani kama ikawa haifikiwi kwa kiwango toshelezi cha damu, tena damu yenyewe yenye sifa alghaniyi biliksijina, ambayo yenye kuwa na wingi wa oksijeni, kama ikawa haifiki huko, fa inna dhalika yuaddi ila huduthi alami fi sadri, kitendo hicho kitapelekea maumivu makali ya kifua. Yusaf adatan bi annahu daghtin, kitendo hicho kitatambulika kwamba ni daghti au thaqli au uzito wa kifua au dhaghti ya kifua, yamilu ila jihati yusra, maumivu hayo na dhaghti hizo na thaqli hizo zitakuwa zinaelekea, maumivu yote yanaelekea upande wa yusra wa kushoto, mina sadri, katika kifua chako. Hivyo ndivyo ilivyo hiyo tunaita dhabhat sadri, kwa maana chembe ya moyo, angina. Sasa yote haya bado wanawazuoni wa tiba za sunna ukimwangalia Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi ameeleza mimea. Hata ukiangalia Ibn Sina naye ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa nitakikumbuka tu na nitakueleza, ambayo tumeweza kunukuu hiyo mimea ambayo wao wameelezea na kuja kuichanganya kwa vipimo maalum vya kitiba na kuweza kutiwa katika mchanganyo huu na ikaitwa dhabhatu sadri.
Yani kama unaugua chembe ya moyo, basi naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi hiyo dawa naihitaji, inaitwa Dhabhatu Sadri. Angalia kwa namna gani ambayo tumeweza kuifunga vyema katika pakeji nzuri na muonekano wake ni huu. Hii ni dawa ya unga ikhwani, eh? Ni dawa ya unga nzuri tu mashallah, imefungika vizuri kwa ajili ya kwenda kutibia tatizo la chembe ya moyo. Nisikilize vizuri, unaweza ukajiona kwamba wewe huugui tatizo hilo, lakini wallahi naamini yawezekana haya nikayazungumza hapa ukajiona kwamba ala, kumbe hata na mimi basi kama ni hivyo nina tatizo hilo la chembe ya moyo. Kwa hiyo suluhisho liko hapa na nitakupatia. Sasa wanachuoni wanasema anwaa dhabhat sadri, zipo aina nyingi tu za chembe ya moyo, zipo aina nyingi za chembe ya moyo. Kwa mfano anasema yujatu uddati anwaa dhabhat sadriya kama yali, zipo aina za chembe ya moyo kama hizi zifuatazo. Aina ya kwanza ya chembe ya moyo kitaalamu inaitwa hivi dhabhat sadriya almustamir, kwa maana tunaweza kusema hivi chembe ya moyo yenye kuendelea kwa Kiswahili chetu, ambao kwa Kiingereza wanaita stable angina, au sivyo? Lakini aina ya pili ya angina au aina ya pili ya chembe ya moyo inatambulika kwamba kwa Kiarabu tunaita dhabahat sadria ghairi mustaqir, yani ni chembe ya moyo, kwa Kiswahili tunasema chembe ya moyo isiyokuwa na utulivu, unstable angina. Lakini pia tunasema aina ya tatu ya chembe ya moyo ni dhabhatu alwiaiya tashannujia, yani ni aina ya chembe ya moyo dhabhatu alwiaiya tashannujia, ni chembe ya moyo ya wiaa ambazo zenye kukakamaa katika hali za namna hiyo. Sasa aradhi dhabhatu sadri, namna gani utamjua mtu mwenye chembe ya moyo? Tanqasimu aradhi dhabhati sadriya hasabi naui kama yaati. Unaweza kumjua mtu mwenye chembe ya moyo au unaweza kumjua mtu mwenye maradhi ya chembe ya moyo kulingana na aina ya chembe ya moyo aliyonayo. Sio kila mwenye chembe ya moyo kwamba atakuwa na dalili hiyo na dalili hiyo, hapana. Kama vile tulivyosema, chembe ya moyo yenye kuendelea ina dalili zake, chembe ya moyo isiyoendelea yani unstable angina ina dalili zake. Kuna chembe ya moyo wiaia tashanujia ina dalili zake. Sasa tuanze hapa. Chembe ya moyo dhabhat sadria mustaqiri, chembe ya moyo yenye kuendelea. Chembe ya moyo yenye kuendelea, mtu mwenye kuwa nayo utamjuaje? Dalili yake ya kwanza tunasema hivi, ziyadat fi darabati alqalbi inda badhli nashati jasadi, asema atakuwa na mapigo ya moyo makali sana yenye kuendelea katika mwili wake wakati inapotokelezea suudu daraja. Anasema mithlu suudu daraja, kama vile kupanda mapigo ya moyo yakaenda mbio. Alamu yastamiru lfitratin uddat 5 daqaiqa wa takhtafi ba'da khuludi liraha. Anasema dalili ya pili, mtu huyu atakuwa na dalili ya maumivu yenye kuendelea kwa muda wa dakika hizo 5. Atakuwa na maumivu yenye kuendelea kwa muda wa dakika 5. Kisha baada ya dakika 5 watakhtafi baada khuludi liraha, baada ya dakika hizo 5 atarudia katika raha yake. Mpaka anashangaa, mimi kuna maumivu dakika 5, baada ya hapo inakata. Hii ni dalili yake ya kwanza. Au baada tanawulu dawaa lidhabhati sadria, au akawa anatumia akapatwa maumivu ya hiyo chembe ya moyo yenye kuendelea. Dalili yake ni kwamba wakati atakapokuwa anatumia dawa, akitumia dawa atasikia maumivu makali, afu kisha yatakuja kukata. Dalili ya pili nasema intishar al-alami ila dhiraaini. Dalili ya pili ya chembe ya moyo yenye kuendelea, Lazima utambue tunazungumza aina ya kwanza ya chembe ya moyo. Aina ya kwanza ya chembe ya moyo, dalili yake ya pili atakuwa hivi: maumivu yake yatakuwa yanaendelea ila dhiraaini, yatakuwa yanatawanyika katika viungo kama mikono na miguu, huku mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, atakuwa na maumivu katika hali za namna hiyo. Wa dhahri, atakuwa na maumivu katika uti wake wa mgongo, wa manatiqi ukhar fil jismi, lakini pia atakuwa na maumivu maeneo mengine mengine pia ya mwili. Hiyo inakujulisha hiyo ni dalili ya chembe ya moyo ambayo kitaalamu inaitwa adhabhatu sadria mustaqiri, yani mustaqir, ambayo ni chembe ya moyo yenye kutulia, na stable angina. Ama dalili yake ya tatu tunasema dhaghti nafsi au atifi lmardhi, nasema atakuwa na dalili ya dhiki ya kinafsi tu. Hiyo ni chembe ya moyo mustaqiri, yani inaitwa dhabhatu sadria mustaqiru, yani stable angina. Dawa yake hii hapa ipate. Lakini kuna dalili nyingine kuna aina ya pili ya chembe ya moyo inaitwa dhabhatu sadriya ghairi mustaqir, yani chembe ya moyo isiyokuwa na utulivu, ambayo hii tunaita unstable angina. Yenyewe dalili yake itakuwaje kwa mtu atakayepatwa na chembe ya moyo ya aina hii ya pili? Dalili yake itakuwa hivi: alamun hata wakati raha, atakuwa na maumivu hata ule wakati wa utulivu wake. Yani ni mgonjwa wa chembe ya moyo lakini hana hali ya utulivu, bali yeye muda wake wote tu ni wa maumivu wa chembe itokana na chembe ya moyo. Yamtadda alfitrati atwali, ambao maumivu haya yatakuwa yanaenda kwa muda mrefu sana. Faqad yastamiru limuddati 3 daqaiq, 30 dakika. Maumivu yake yanaweza akaenda mpaka dakika 30. Mtu anaugulia tu chembe ya moyo, chembe ya moyo dakika 30 nzima. Hiyo inaitwa dhabhatu sadria ghairi mustaqiri, yani inaitwa ni chembe ya moyo isiyokuwa na utulivu, unstable angina. Lakini dalili yake ya pili ya aina hii ya pili ya chembe ya moyo, tunasema dalili yake ya pili adami ikhtifai alami lkhulud ila raha au baada tanawul ladwai, anasema ni kushindwa kufichika maumivu yake, yani maumivu yake sio ya kufichika katika hali za namna hiyo, hata wakati wa raha, ila baada ya matumizi ya dawa ndio yale maumivu yanaenda kufichika, yanaenda kutulia. Hiyo ni dalili ya pili ya chembe ya moyo aina hii ya pili ambayo inaitwa unstable angina au tunaita dhabhat sadria ghairi mustaqiri. Jipatie dawa yake hii, na mimi nikaita hivyo hivyo dhabhatu sadri, itakufaa sana katika tiba hizi za sunna. Lakini pia nubatu qalbia khatiratu fi baadhi ahyani, nubatu qalbia ya moyo, yani nubati za moyo zile zitakuwa zipo katika hatari sana wakati unapokuwa na chembe ya moyo aina hii ya pili, unstable angina. Basi ili kuenda kuokoa moyo wako, jipatie dawa yako hii, itaenda kukufaa sana kwa idhini yake Rahmani. Ikhwani, nakuja chembe ya tatu, aina ya pili ya chembe ya moyo. Aina ya tatu ya chembe ya moyo. Aina ya tatu ya chembe ya moyo inaitwa dhabhatu sadria mutaghayyar, chembe ya moyo yenye kubadilika badilika. Mara inaweza kuwa katika aina hii ya pili, mara katika hali za namna hiyo. Moja dalili yake ni alamu wakati raha, maumivu wakati umetulia, umepumzika, unasikia maumivu ya ghafla tu, moyo unaniuma, chembe ya moyo inauma, katika hali ya namna hiyo. Wayumkin takhfifi shiddatiha biwasitati aladwiya, na hii inaenda kutulia baada tu kisha kutumia dawa. Kama hujatumia dawa yenyewe inaendelea tu, inaendelea tu maumivu yake katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, jipatie hii dawa, itaenda kukufaa sana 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 kwenda kuondosha chembe ya moyo. Lakini chembe ya moyo inayo sababu zake. Moja ya chembe, sababu ya chembe ya moyo tunasema awamilu alati tazidu min khatar lisabati bidhabhati sadria, sababu zinazopelekea mtu kuwa na Tatizo la chembe ya moyo. Kwanza tadkhini, uvutaji sigara, lakini furutu dhaghti dami, kupanda kwa presha, furutu kolesterol dami, kuzidi kwa cholesterol katika damu, furutu thulathi ghlisiridi dami, kwenda kuzidi mafuta yanaitwa glyceridi dami ya damu yataenda kuzidisha tatizo la chembe ya moyo. Lakini pia qillati nashati jasadia, kukosekana nishati ya mwili inaweza kwenda kupelekea tatizo la chembe ya moyo. Sababu nyingine samna, unene unaweza kupelekea chembe ya moyo. Tatizo lingine sukari, maradhi ya sukari yanaweza kupelekea chembe ya moyo. Tawatur nazo zinaweza kupelekea shida ya chembe ya moyo. Mashurubati kahulia, vinywaji vyenye alkoholi nyingi vinaweza kupelekea maradhi ya chembe ya moyo. Almuhimu ikhwan, ndugu zangu, tunaenda kuitibia chembe ya moyo kwa namna zote hizo aina tatu za chembe ya moyo. Naambie tu popote pale ulipo nikupatie dawa hii mujarabu sana, na nimekueleza kwamba hii si tu iko peke yake, bali ina wenza wake, lakini hii nimeichukua kama kuja kukuonyeshea kwamba dawa yake tunayo hii na itaenda kufaa sana kwa idhini yake Rahmani. Ni dawa ya unga ambayo nitakupa namna gani ya kwenda kuitumia iende ikaondoshe chembe ya moyo. Kwa hiyo utaipata hii dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala na itaenda kukufaa inshallah. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, njoo uweze kuipata, naambie popote pale ulipo tutakuletea. Lakini pia wewe uliopo mikoani tutaweza kusafirishia, na hata wale waliopo nchi za nje, bara Amerika, bara Asia, bara wapi, popote pale nipe tu oda yako. Sasa chembe ya moyo inatibika, na ukiitibu chembe ya moyo unaenda kutibia na tatizo mengi tu ya moyo wako. Na ukiacha chembe ya moyo ikiendelea kukudhuru, maana yake itaenda kudhuru mpaka moyo wako. Basi embo ilinde afya yako kwa kutumia dawa hii kwenda kutibia chembe ya moyo. Naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa inayoitwa Dhabhatu Sadri. Dawa inaitwa Dhabhatu Sadri. Dawa inaitwa Dhabhatu Sadri. Basi inshallah nikutakie kila kheri na niishie hapo kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.